Masta Yanga wawekewa mamilioni. Katika kuhakikisha Yanga inatinga hatua ya makundi ya Ligi ya Mabingwa Afrika kwa kuiondoa Al Hilal ya Sudani, taarifa kutoka ndani ya klabu hiyo zinaeleza kwamba mabosi wamepanga kuweka mamilioni ya kutosha kama bonasi kwa wachezaji. Kwa sasa Yanga inajiandaa kuikabili Al Hilal katika mchezo wa hatua ya kwanza ya Ligi ya Mabingwa Afrika. Uongozi wa Yanga umesema unataka kuona timu inatinga makundi na kuwanyamazisha wanaoamini Yanga haina uwezo wa kufanya vizuri kimataifa. Na nukuu, viongozi tayari wameweka mipango mingi ya kuhakikisha timu inafanya vizuri, ikiwa ni pamoja na kufikia malengo ya kucheza hatua ya makundi Ligi ya Mabingwa na kufuta misemo ya kuwa Yanga haiwezi kufanya vizuri kimataifa. Katika kuhakikisha hilo linatimia, uongozi wa Yanga wakishirikiana na wadhamini wa klabu wamepanga kuweka fedha ya maana kwa ajili ya timu na benchi la ufundi kuhakikisha Al Hilal inatolewa. Fedha ambayo inataka kuwekwa haijawahi kuwekwa katika mchezo wote ndani ya Yanga. Kwa kifupi, dau hilo ni kubwa na uongozi unaamini litaleta motisha ili kufanya vizuri dhidi ya Al Hilal, kilisema chanzo hicho. Alipotafutwa makamu wa rais wa Yanga Arafati Haji kuzungumzia juu ya hilo, alisema na nukuu, timu imekuwa ikipata bonasi au motisha pale ambapo imekuwa ikishinda, hivyo hata kama itatolewa na kuwekwa basi ni siri kwa usalama wa wachezaji wetu. Mipango yetu kama viongozi ni kuona wachezaji wetu wanafurahi na wanafanikiwa kutupa matokeo mazuri katika michezo yetu yote. Yanga ambayo mara kadhaa imekuwa haifanyi vizuri Ligi ya Mabingwa Afrika, msimu huu imedhamiria kufikia hatua ya makundi kwenye michuano hiyo. Endapo itafanikiwa kufuzu makundi, itakuwa mara ya kwanza baada ya kupita takribani miaka 24. Msimu uliopita waliishia hatua ya kwanza.